Jina naitwa Dr. Ibrahim Koma, ni daktari bingwa upasuaji na mkuu wa idara ya upasuaji hapa Hospitali ya Taifa Muhimbili. Kama tulivyo wadokeza mara ya mwanzo kwamba tumempokea mgonjwa wetu Mariam Mimbe kutoka Singida tangia tarehe 18, takriban wiki moja tuko naye, na tangia afike tumeshamfanyia vipimo mbalimbali na mpaka sasa hivi tumeshajiridhisha Mariam anasumbuliwa na ugonjwa gani na matibabu yake tumesha plani jinsi gani Mariam atafanyiwa matibabu yake. Kwa hiyo kwa ufupi tu ni kwamba Mariam kwa sasa hivi ataanza matibabu Ocean Road kuanzia kesho atabidi aende hospitali ya Ocean Road kwa kuanza matibabu, yani tuseme ni mwendelezo wa matibabu. Alafu baadaye tena atarudi kwetu tumfanyie vipimo tena kuweza kujua baada ya kupata matibabu hospitali ya Ocean Road ugonjwa wake umefikia level gani. Alafu baada ya hapo sasa tutakaa tena kama tulivyokaa majopo ya madaktari kutoka vitengo mbalimbali, tunamtathmini tena ili tuone aendelee na matibabu gani baada ya hapo. Kulingana na taratibu za tasnia yetu ni kwamba ugonjwa kitu anachoumwa mgonjwa ni siri baina ya daktari wake na yeye mwenyewe. Kwa hiyo hii inabaki kuwa ni siri yetu kati ya mgonjwa na sisi watoa huduma. Mariam amefanyiwa vipimo mbalimbali vikiwepo vipimo vya damu, vipimo vya maabara, lakini tulichukua vile vile sehemu ya ugonjwa wake, yani tunaita kwa kitaalam tissue biopsy kwa ajili ya kubaini aina gani ya ugonjwa wake. Lakini vile vile amefanya vipimo vya imaging, kwa mfano CT scan ya kichwa, lakini vile vile amefanya CT scan ya kifua.
Ilianza kama jipu, ndo mpaka ndo likapasuka, ndo likawa kubwa mpaka sasa hivi. Tumaini yangu ambaye mpaka sasa hivi nilipopata majibu mpaka sasa hivi wanavyoendelea, matumaini mimi najua napona kabisa. Na nashukuru serikali kwa walivyowasikiliza, nilivyorusha kuomba msaada mpaka sasa hivi walivyonisaidia, nashukuru. Nashukuru serikali, nashukuru na Watanzania wenzangu kwa ujumla.